Ni kweli usaliti ni jambo baya, tena kwa jinsia zote mbili, iwe mwanamke iwe mwanaume, yeyote hapendi kusalitiwa. Iwe mwanamke iwe mwanaume, yeyote anaumia akisalitiwa. Lakini hakuna usaliti mbaya kama usaliti wa mwanamke. Na sio kwamba nazungumza hivi kwa sababu nahalalisha usaliti wa wanaume au nimesema wanaume wana haki ya kusaliti. Hapana, ila nakwambia tu hakuna usaliti mbaya kama usaliti wa mwanamke. Mara nyingi sana wanawake huwa tunapenda kuweka vitu vyote kwenye usawa, lakini amini usiamini, usaliti wa kwako wewe mwanamke na wa mwanaume kamwe haviwezi kuja kufanana. Ni vitu viwili tofauti, hata kama wote mnatenda kitendo kimoja. Ubaya ni kwamba pale tu mwanamke anapoanza kumpenda mwanaume mwingine, yeye huwa anaanza kuona mumewe ndio ana shida sana na yeye. Katika kipindi hicho mwanamke huwa haogopi chochote, mwanamke huwa anajiamini sana. Kwa hiyo mwanaume ujipange. Inapofika kipindi mwanamke wako akaanza kuwa na hisia juu ya mwanaume mwingine, utapitia kipindi kigumu sana, utadharaulika sana, utaona viburi vya kila rangi, utauona upande wa pili wa mke wako ambao hujawahi kuuona kwenye maisha yako. Kwa hiyo mwanaume usiombe ukaja kuuona upande wa pili wa mwanamke. Wanawake ni watu wenye roho mbaya sana, hasa wanapokuwa na mabadiliko ya kihisia. Nawaambia ukweli, na ndio maana wanawake mara nyingi sana nawaambia usaliti wetu na wa wanaume hauwezi kufanana, kwa sababu mwanaume anaweza akakusaliti wewe kwa kipindi fulani mpaka anaacha kukusaliti wewe usijue kabisa, lakini wewe huwezi kusaliti bila mwanaume kuja kujua. Atakuja kujua tu, kwa sababu kuna namna utaanza kuwa na vijeuri, unahamisha upendo. Sisi wanawake tukae tukijua hatuna capacity ya kupenda wanaume wawili. Yaani mimi nikishampenda mwanaume mmoja ndio imetoka. Sisi wanawake huwa hatupendi kama wanaume. Sijui kama unanielewa. Mwanaume yeye ndio huwa anapenda. Kwa hiyo mwanaume kwenye maisha yake kupenda huwa kunatokea mara moja tu. Yaani nakwambia ukweli, mara moja tu, huku kwingine kwote atakakokuwa anahangaika ni tamaa zake tu. Lakini ubaya ni kwamba sisi wanawake huwaga hatupendi mara moja. Sisi huwa hatupendi kama wanaume. Sisi huwa tuna asili ya kuvutiwa na namna ambavyo wanaume wanatutendea. Sijui kama unanielewa. Na hapo ndio utofauti mkubwa unapotokea kwetu sisi. Hata tunaposaliti, utofauti lazima uwe mkubwa hapa kwenye hichi kipengele, kwamba mimi nitakapopata mwanaume ambaye atanitendea vizuri zaidi ya mume wangu, lazima nitampa upendo wote yeye, na huyu mwanaume wangu nitampokonya kila kitu, kwa sababu nitamuona hana maana yoyote kwenye maisha yangu. Hata kama ikiwa huyu mwanaume mwingine ananiigizia, mimi nitamuelewa sana huyu ambaye ananiigizia, kwa sababu sinavutiwa na vile anavyonitendea. Lakini mwanaume anaweza akawa anaenda kwa mwanamke, mwanamke anatenda kila kitu, anafanya mbwembwe zote, lakini bado hajaingia hata kwenye moyo wake hata kidogo. Ndio utofauti uliopo kati ya sisi na wanaume. Kwa hiyo mimi nawaambia ukweli, msihalalishe. Yaani usije ukakaa siku moja, hata siku moja sikushauri mwanamke, usije ukakaa ukafikiri mimi nikisaliti na mwanaume akisaliti itakuwa sawa. No. Kwa sababu mwanaume anaweza akakusaliti na usije kujua kabisa kwenye maisha yako, kwa sababu mwanaume huwa hawekezi upendo wake ovyo ovyo. Yaani mwanaume uone tu ametoa upendo akampa mwanamke, sio rahisi kama unavyofikiria. Lakini sisi wanawake huwa tunawatunuku wanaume. Yaani mimi mwanaume akija akanifanyia vitu ambavyo vitanifanya mimi nivutiwe naye, mimi sibakizi kitu, nitahamisha kila kitu. Ndio maana kipindi mwanamke ninasaliti kwenye ndoa yangu, mwanaume anapitia kipindi kigumu sana. Mwanaume atanibembeleza, mwanaume atalia. Wanawake tuna roho mbaya sana, amini usiamini. Yaani kipindi tu umebadilika, hisia zako ziko kwa mtu mwingine, wewe huwezi kumuhurumia tena huyo mwanaume, utamtendea matendo ya kila aina. Na kitu kingine ambacho kinatofautisha kwa ukubwa sana usaliti wa mwanamke na wa mwanaume ni kwamba mwanaume anaweza akawa anakusaliti vizuri tu na wewe mwanamke usije kushtuka hata kidogo, kutokana na kwamba mwanaume mwingine akianza kufanya usaliti, yeye huwa anaanza kuzidisha upendo ndani ya nyumba. Kwa hiyo wewe utaona tu upendo umeongezeka na hauwezi kujua chochote. Utofauti wetu ni kwamba mimi mwanamke nikishaanza kuwekeza hisia zangu juu ya mwanaume mwingine, maana yake huwa naanza kuhamisha kile nilichokiweka huku kupeleka kwa mtu mwingine. Mimi huwa sijui kugawanya au kufanya unafiki. Kufanya unafiki hapa itashindikana.
Kutokana na kwamba nimekwambia kwamba mimi mwanamke huwa anavutiwa na yule mwanaume anayenitendea vizuri. Kwa hiyo kama yule ananitendea vizuri kuliko huyu, ninakuja kung'oa uwekezaji wa hisia niliyoweka kwa huyu, naanza kupeleka kwa yule. Kwa hiyo kipindi nang'oa hizi hisia kwa huyu, lazima nitamuumiza sana huyu. Kwa hiyo huyu mwanaume atapitia maumivu mara mbili, maumivu ya kusalitiwa na maumivu ya kudharaulika na kushushwa pia.